Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Mtazamaji wa Kishki TV, tunakwenda katika kipindi chetu cha 34 katika kipindi cha visa vyenye mazingatio alivyovisimulia Mtume sallallahu alayhi wasallam na walivyovisimulia masahaba. Tumetoka kwenye kisa cha Mtume Ayub alayhi salam, mtume ambaye alipata mitihani mikubwa sana, na ndio maana wanachuoni baadhi wanamwita Imamu Sabirina, kiongozi wa watu wenye subira. Miaka 18 anaumwa, amebakia yeye na mkewe tu, mji mzima wa Bathania. Ina maana walibakia watu watatu, ndugu zake wale ambao walikuwa wakimjulia hali asubuhi na jioni, pamoja na mkewe. Tunaingia kwa mtume mwingine ambaye ni Mtume Yunus ibn Matta. Huyu ni Nabiyullah Yunus au sahibul hut, mmezwa na chewa. Mtume Yunus alayhi salam katika moja ya mitume ambao walipatwa na misukosuko katika kazi ya dawa, hatimaye alipatwa na hasira, akawa amewaombea dua mbaya na akaamua kuhususa mji, akaondoka mji wa Yafa ambao ukienda kutoka Tel Aviv, ukitoka katika mji wa Tel Aviv kwenda Yafa takriban kama ni mwendo wa nusu saa hivi au mwendo wa dakika 20 ama 25. Huyu anaitwa Nabiyullah Yunus. Mtume Yunus alayhi salam ametajwa katika Quran mara nne, jina lake limetajwa mara nne. Hadithi hii anaisimulia Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Huyu Abdullah ibn Mas'ud ni nani? Wanachuoni wa tarajumu sahaba wanasema Abdullah ibn Mas'ud Abu Abdurrahman Al-Hudhali Al-Makki radhiyallahu anhu. Huyu ni mzaliwa wa Makka kutoka katika kabila la Hudhali, minasabiqina ila alislam, ni katika masahaba wa mwanzo kabisa kuingia katika Uislam. Abdullah ibn Mas'ud aslama sadisa sita, yeye ni wakati anaslim ni mtu wa sita ambao tangu Rasulullah alipokuwa ameteremshiwa Quran, yeye ni mtu wa sita. Ukirejea kule kwa Jundub ibn Junada, yeye amesilimu akiwa ni mtu wa tano. Kwa hiyo huyu ni mtu wa sita. Wa huwa min kibari ulamai sahaba, ni katika masahaba ambao waliokuwa wakubwa sana. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yukrimuhu wa yudnihi, Mtume alikuwa akimheshimu sana Abdullah ibn Mas'ud na alikuwa akipenda kuwa karibu naye radhiyallahu anhu. Hajara ila al-Habasha thumma ila al-Madina. Abdullah ibn Mas'ud alihama katika wale masahaba waliohama wa mwanzo walikuwa wakiadhibiwa pale Makka, akahamia hapa katika bara la Afrika, Ethiopia, kisha akahamia kwenda Madina. Washahida maa rasulillahi almashahida kulliha au jamia almashahid, ameshiriki pamoja na Mtume matukio yote ya Kiislamu katika kuutetea Uislamu. Waliya qadhaa alkufa wa baita mal fi lkufa, alikuwa ni kiongozi wa kusimamia Baitul Mal, tuseme kama msimamizi wa benki, kama mkurugenzi wa benki ya mali kwa mkoa wa Kufa wakati wa Umar ibn Khattab na wakati wa khilafa ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhuma. Abdullahi ibn Mas'ud kisha akarejea zake Madina, akawa amefia Madina radhiyallahu anhu. Kama nilivyo, unakumbuka nilieleza kwamba Jundub ibn Junada Abi Dharri amefariki mwaka wa 32 na huyu naye vile vile amefariki mwaka wa 32. Abdullah ibn Mas'ud ni katika vijana ambao wamekulia makuzi mema, amekulia nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika vijana ambao walikuwa wamezoeleka ndani ya familia ya nyumba za wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu ta'ala anhu. Sasa Abdullah ibn Mas'ud anasema qala sallallahu alayhi wasallam, Inna Yunusa, hakika Mtume Yunus alayhi salam, kana wa'ada qaumahu al'adhaba, aliwaahidi watu wake kwamba midhali hamtaki kunitii kwamba mimi ni mtume wa Mungu na hamtaki kuacha madhambi maasi, hamuachi. Akawaambia Mungu atawaletea adhabu baada ya siku mbili. Wa akhbarahum, akawaambia annahu, kwamba hiyo adhabu yatihim ila thalathati ayyam, kuanzia tangu siku ile ndani ya siku tatu Mwenyezi Mungu atawateremshia adhabu. Kwa hiyo Yunus akawa amewaambia kwamba sasa adhabu itakuwa imewafikia. Kwa hiyo ina maana Mtume Yunus alayhi salam naye alipatwa na hasira. Alipokuwa amewaambia namna hiyo, fatafarraqu baina kulli walidatin wa waladiha, wakawa wameanza kuparaganyika. Mzazi anatafuta namna gani atamuhifadhi mwanaye, itakuwaje? Yunus akaondoka zake pale katika mji wa Nawa. Alipoondoka katika mji wa Nawa akawaacha pale, kwa sababu alijua baada ya siku tatu Mwenyezi Mungu ataleta adhabu. Thumma kharaju, watu wa Yunus nao wakatoka majumbani mwao wakasema, jamani, huyu aliyosema Yunus adhabu itakuja ni kweli. Fakharaju, wakatoka majumbani mwao. Fajaaru ila Allah, wakarejea kwa Mwenyezi Mungu, wakamlilia Mwenyezi Mungu. Wastaghfaruhu, wakamuomba maghfira, astaghfirullah, astaghfirullah. Ikawa mji wa Nawa wote ni istighfar na toba, istighfar na toba. Yunus alishaondoka, hakujua nini walichokifanya. Je, walijirejea? Fakaffa Allahu anhum aladhaba, Mungu akawaziwilia ile adhabu ikawa haikushuka. Yunus ameshaondoka zake. Waghada Yunus alayhi salam yantadhiru aladhaba falam yara shay'a, akawa ameondoka asubuhi Yunus anasubiri kwamba atapata habari kwamba hawa watu wameadhibiwa, lakini akawa hakusikia chochote na wala hakupata habari ya chochote wala hakuambiwa na yoyote kwamba wameadhibiwa. Na kwa sheria ya pale katika mji wa Nawa iliyotungwa katika katiba ya pale, anasema wakana man kadhiba, ilikuwa mtu akisema uongo katika nchi ya Nawa, walam yakun lahu bayina, na akawa hana ushahidi wa lile jambo alilozungumza, kutila, anauawa. Hiyo ndio sheria walikuwa wameiweka katika katiba yao. Sheria hii ingekuwa katika dunia yetu ya sasa, watu wengi tushauawa, manake tunaongoza kwa uongo sana sana, kuzungumza vitu vya uongo, waongo sana. Ina maana sheria hii kwanza ingewaanza viongozi wenyewe kwanza wangekuwa na uwao kwa sababu waongo, na raia wao nao wangeuawa kwa sababu wote waongo. Hiyo ilikuwa ni sheria ya wakati wa Mtume Yunus alayhi salam iliyowekwa na serikali wakati wa Mtume Yunus katika mji wa Nawa. Fantalaqa mughadiba, Mtume Yunus akaondoka hali ya kuwa amekasirishwa. Hatta ata qauman fi safina, akawakuta watu wapo pwani katika jahazi, akaomba na yeye awe abiria pale. Fahamaluhu, wakambeba katika lile abiria katika lile jahazi, na maana naye alikuwa kama abiria wa kawaida. Waarafuhu, wakamjua kwamba huyu ni Yunus. Kwa mfano anaingia katika daladala, watu wa Kenya ndugu zangu wanasema matatu. Unaingia katika matatu ama daladala huku Bongo tunaita, yani wanakujua kwamba huyu ni shekhe fulani. Yani watu umeingia, watu wote wanakodolea macho, si ndio shekhe fulani huyo, si ndio shekhe fulani. Waarafuhu, wakamjua. Falamma dakhala safinata, Mtume Yunus alayhi salam alipoingia katika lile jahazi, sasa wanaondoka pwani, rakadat safina, lile jahazi likagoma kutembea, likawa mbele haliendi na nyuma haliendi mbele. Wasufunu tasiru yaminan wa shimala, meli nyingine zilikuwa zinaelekea, hawa wanakwenda kaskazini, hawa wanakwenda kusini, hawa wanakwenda mashariki, hawa wanakwenda magharibi. Lakini jahazi alilokuwemo Mtume Yunus alayhi salam likawa limegoma, halitembei. Faqal, Mtume Yunus akawauliza wale mabaharia, ma balu safinatikum, tatizo lina tatizo gani jahazi lenu hilo, mbona halitembei? Jahazi nyingine zinatembea. Qalu, wakamjibu, ma nadri, hatujui, kwa sababu wanamjua Mtume Yunus. Maanake ni sawa sana kaingia shekhe kwenye gari, kwenye daladala, inatokea tatizo, ambia dereva, konde, vipi, kuna nini? Sema hata na mimi hatujui bana, hatujui, kwa sababu walikuwa wanamjua. Wakamwambia ma nadri, hatujui.
Qala, Mtume Yunus akamwambia, walakini, lakini mimi adri, najua sababu kwa nini hili jahazi limegoma kutokutembea. Inna fiha, hakika katika hili jahazi, abdan, kuna mtu, abdan, kuna mja wa Mungu, abiqa min rabbihi, amemuasi mola wake. Humu ndani kuna mtu amemuasi mola wake, ana madhambi. Wa innaha wallah, na kuwapieni hili jahazi na apa, la tasiru, halitoondoka hapa, hatta tulquhu, mpaka huyu jamaa mwenye madhambi humu ndani mumtose ndani ya bahari, kwa sababu jahazi leo katikati ya bahari, mpaka mumtose, mumtupe. Qalu, wakamjibu, amma anta, ama kama mtu mwenyewe katika watu ambao itabidi watoswe ni wewe, wallahi ya nabii Allah, tunaapa mtume wa Allah, fala nulqika, hatukutupi. Kwa mfano gari imejaa, inabidi abiria wapunguzwe. Konda na dereva na baadhi ya abiria wanasema, jamani tushuke. Sema shekhe mwacheni, mwacheni, mwacheni huyo shekhe mwacheni. Hapana, huyo aachwe, ni kiongozi. Sasa Mtume Yunus wanamjua, akamwambia ama anta, ama mtu mwenyewe kama ni wewe, kama mtu mwenyewe ni wewe, wallahi tunaapa ya nabii Allah, ewe mtume wa Allah, fala nulqika, hatutokutupa. Faqala lahum Yunus alayhi salam, Mtume Yunus akawaambia wale mabaharia wa lile jahazi, iqtari'u, pigeni kura. Kinyume cha hivyo hatuondoki hapa, ipigwe kura. Faman qaraa, kura itakayemwangukia kwamba yeye ndiyo atoswe ndani ya bahari, falyaqa, bas atoke na atoke ndani ya jahazi. Faqtarau, wakapiga kura. Walipopiga kura, faqaraahum Yunus alayhi salam thalatha mirarin, likatoka jina la Yunus kwamba ndio anayetakiwa kutupwa, yeye ndio atupwe mara tatu. Wakapiga kura mara ya kwanza, kura ikamwangukia Yunus. Piga kura mara ya pili, ikamwangukia Yunus. Piga mara ya tatu, ikamwangukia Yunus kwamba yeye ndio atupwe baharini. Fawaqaa, Yunus akaamua kuanguka mwenyewe, akajitupa ndani ya maji. Wakati anajitupa ndani ya maji, qala sallallahu alaihi wasallam, waqad wukila bihi lhutu, alikuwa ameshasubiriwa na samaki mkubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha mpanga samaki pale, na anasubiri pale pale kwenye tukio kwamba huyu jamaa atatupwa hapo, na wewe samaki chewa ummeze huyo. Waqad wukila bihi lhut, alikuwa tayari ameshakabidhiwa kwa yule chewa. Falamma waqaa, alipodondoka kwenye maji, ibtalaahu, yule chewa akammeza. Faahwa bihi, akadidimia naye. Faahwa bihi, akazama naye yule chewa, ila qarari lardi, mpaka kwenye kina cha ardhi. Subhanallah. Yunus alipotupwa kwenye maji tu, alipodondoka kwenye maji, lile jahazi likaondoka. Sasa Yunus yupo ndani ya tumbo la samaki. Fasamia Yunus alayhi salam, akasikia Mtume Yunus, amani za Mungu ziwe juu yake, tasbiha alhasa, akasikia yani yale mawe ya kule chini ya bahari yanamsabihi Allah. Fanada fi dhulumati, fanada fi dhulumati, akatoa sauti, akaomba katika kiza, katika tumbo la samaki. Maanake kwanza ni kiza mbili, kwanza kiza, yupo katika tumbo la samaki kuna kiza, alafu samaki wamekwenda katika kina cha chini sana. Akasikia uradi huu, an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, kwamba hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa, kuombwa, kusujudiwa isipokuwa ni wewe Allah. Subhanaka, utakasifu ni wako wote, umetakasika na sifa ya upungufu na dosari ya aina yoyote, isipokuwa ni wewe Allah peke yako ndio uliokuwa mkamilifu katika sifa zako, utukufu wako, uungu wako, sheria zako, kuabudiwa kwako wewe Allah umetimia. Inni kuntu minadh-dhalimin, hakika mimi nimekuwa katika watu waliodhulumu nafsi zao. Huu ni uradi, mtazamaji wa Kishki TV, ni uradi ambao Tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba ni duaul karbi. Huu ni uradi wa matatizo, ni uradi ambao tunatakiwa tuusome. Baadhi ya wanachuoni wanasema unaweza ukausoma katika sajida, na unaweza ukausoma katika sajida mara 40 au mara 41. Kuna khilaf baina ahlul ilm, kuna khilafu wanachuoni wanasema Mtume Yunus alayhi salam alikaa siku ngapi baharini? Baadhi ya wanachuoni wanasema alikaa siku 7. Wanachuoni wengine wanasema alikaa mwezi mzima. Wanachuoni wengine wanasema alikaa siku 40. Wal ilmu inda Allah. Kwa hiyo Mtume Yunus alayhi salam akasikia uradi huu unasomwa, yani uradi ulikuwa yale mawe ya kule katika kina cha bahari yalikuwa yanasoma uradi huu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ni uradi ambao kwa matatizo yako, kwa shida zako, kwa jambo lolote Allah anaweza akakusaidia, si kwa kujaribia au kusema ngoja nijaribu, au nimemsikia Sheikh Rusaganya au nimemsikia Sheikh nani anasema namna hii. Hapana, muombe Mwenyezi Mungu. Mtume Yunus alayhi salam alifundishwa huu uradi, akausoma, akatoka salama katika tumbo la samaki, kama vile Mtume Ibrahimu alayhi salam alipotupwa katika moto akafundishwa uradi hasbunallahu wa ni'mal wakil, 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 hasbunallahu wa ni'mal wakil. Huu ni uradi Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, hadithun sahih, qalahu Ibrahim au qalaha Ibrahim. Uradi huu aliusoma Mtume Ibrahim, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hinama ulqiya fi nnar, alipotupwa katika moto tu. Namrudh, jeuri mfalme Namrudh akamkamata Ibrahim baada ya kuona haendani na utaratibu wa nchi yake ya kuabudu mizimu, akaamrisha chimbo handaki, watu walete moto, walete kuni, walete mafuta ya samli mbele ya watu. Akatupwa Ibrahim katika moto. Anatupwa katika Ibrahim katika moto, akaambiwa soma hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sasa uradi huu alipousoma Ibrahim, moto ukaambiwa, ya naru, wewe moto, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Unapewa amri na muumba wa mbingu na ardhi ambaye amemtuma huyo Ibrahimu afikishe dawa, watu waache ibada ya masanamu na waache maasi, wamwabudu Mungu mmoja. Wewe moto, kuwa baridi na uwe ni salama. Manake ingelikuwa kama Mwenyezi Mungu anasema, ahlul ilm, wanachuoni mufassiri wanasema kama asingelisema wasalaman, ina maana Ibrahimu angeganda mle ndani kwa sababu baridi lilikuwa kali sana. Lakini moto ulipoambiwa kwamba wasalaman, ina maana lile baridi likawa ni baridi la kawaida kama lile ambalo linakuwa studio kwenye yani AC. Kwa mfano kama mimi hapa nipo kwenye AC katika Kishki studio, ipo AC lakini ni AC ambayo haiwezi ikakuumiza. Lakini Ibrahim aliambiwa kuni, ule moto uliambiwa kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Na hapa Mtume Yunus akaambiwa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Kwa faida tu, ili uweze kupata faida kupitia Kishki TV. Mtazamaji wa Kishki TV, tumebakiwa na dakika 2. Huu ni uradi, ni iradi mbili hizi hapa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Unaweza kuufanya kwa idadi unayoitaka, lakini baadhi ya wanachuoni wameshauri unaweza ukaomba mara 41 kwa hoja kwamba Mtume Yunus alayhi salam alikaa katika tumbo la samaki kwa muda wa siku 41. Na kuna baadhi ya wanachuoni wanasema unaweza ukasoma katika sajida kwa shida zako.
Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa amma fi sujud, ama mtakapokuwa katika sajda, faakthiru fihi dua, ombeni sana hapo katika sajda, faqaminu an yustajab, ni pahala ambapo dua inapokelewa haraka. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu, mwanaume wa Kiislamu, kijana wa Kiislamu, mzee wa Kiislamu, wewe una matatizo na mimi nina matatizo, na misongo ya moyo, kazi, dhiki, matatizo, maradhi, misukosuko, uonevu, visasi. Sawa, muombe Mwenyezi Mungu, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Huu ni uradi wa kwanza. Uradi mwingine wa Yunus alayhi salam, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Kwa hiyo hasbunallahu wa ni'mal wakil unaweza ukaufanya kila siku, labda baada salati dhuhuri mara 75, baada al-asr mara 75, baada al-maghrib mara 75, baada al-isha mara 75, baada al-fajr mara 75. Kila ukimaliza unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, unataja shida zako, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, shida yako ambayo wewe inayokudhikisha. Kwa hiyo ukiongeza na la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, utakuwa umeongeza nurun ala nur. Kwa hiyo nakuacha hapa na nyiradi hizi, endelea kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni nyiradi ambazo zitakusaidia katika shida zako na dhiki zako. Mashekhe tunafanana na mafundi ujenzi. Chukua hiyo. Mashekhe tunafanana na mafundi ujenzi. Nimeshakupa nyiradi hizo. Sawa? Wewe unaweza ukafanikiwa. Unaweza kumkuta fundi ujenzi ni fundi mzuri sana, lakini hana nyumba. Unaweza kumkuta hana nyumba kabisa, na unaweza kumkuta fundi ujenzi, chukua mfano humu studio, huyu fundi aliyoweka marembo humu ndani, namna alivyoweka decoration humu ndani, nenda nyumbani kwake kamwangalia, ukiikuta ile nyumba inakutisha, ni bomoke nsibomoke. Yani anaishi katika nyumba taabani, lakini akikutengeneza, bana, huyu fundi umemtoa wapi? Ulaya, Arabuni, kumbe ni hapa hapa Bongo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi mashehe ndivyo tulivyo. Kwa hiyo mimi ninakupa wewe, kwa hiyo kazi ni kwako. Tusije tukakutana barabarani. Hapa ninazungumza ni wifi free, lakini tukikutana barabarani kwambia shekhe, ile uliyozungumza siku ile Kishki TV sijakumbuka vizuri, ukiniuliza njiani buku tano. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah, assalamu alaikum.
Kishki TV, nuru ya dini yako.